Burundi oye! EvristeNDAYISHIMIYE oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kusema. Mimi Kirundi sijui na Kifaransa ndio kabisa, kwa nitasema Kiswahili. Kwanza nakupongeza sana Rais wetu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli amemtuma makamu wa rais amwakilishe. Yeye ana kazi nyingi, unajua sasa ndio tumeanza na sisi mchakato wa uchaguzi, na mimi akasema basi na wewe uende ukasalimie pia. Kwa hiyo anawapongeza sana wananchi wa Burundi kwa kuendesha uchaguzi wenu kwa amani na utulivu kuliko vile ambavyo baadhi ya watu walikuwa wanadhani mambo Burundi yangeharibika, lakini yataharibika. Inaonyesha kwa kiasi gani sasa Burundi kuna ukomavu, maturity, political maturity imesha. Kwa sisi ambao wengine tumekuwa na nyinyi katika kile kipindi kigumu cha vita vya wenyewe kwa wenyewe, baadaye mazungumzo ya Arusha na mengine tumefanyia Dar es Salaam pale White Sands, kufikia mahali ambapo mmefanya uchaguzi kwa amani na utulivu, na mmefikia mahali ambapo mnabadilishana viongozi kwa utaratibu wa amani na wa kidemokrasia. Hilo kwetu sisi ni jambo linalotupa faraja kubwa sana. Namfahamu Rais Evariste tangu wakati wa mazungumzo yale ya tunafanya mazungumzo kule Dar es Salaam na Arusha, wakati mwingine tulikuwa tunagombana kwa sababu kama siku kina Nkurunziza na Radjabu Hussein wakati ule walikuwa hawataki mambo, walikuwa wanamleta Evariste. Na Evariste kazi yake ni kukataa kila kitu. Mpaka siku moja niliwakasirikia hawa, nikawafukuza ofisini kwangu. Fukuza Nkurunziza, Radjabu Hussein, Evariste na wenzao wote, nikamwambia sasa ondokeni, nende mwendeni mkafe nyie, mimi sifi hapa. Lakini siku ya pili yake tukarudi, tukakaa, tukazungumza na mambo. Baada ya hapo tukapata mstari mzuri, tumefika mahali makubaliano yamepatikana, Burundi ina amani na amani imeendelea katika kipindi chote. Kuna kuwepo na matatizo ya hapa na pale, lakini matatizo yale hayawezi kusema kwamba Burundi haina amani. Kwa hayo ni mambo ambayo kwa kweli sisi tumefurahi, na rais wangu, rais wetu ametutuma, anawapongezeni sana wana Burundi. Sasa uchaguzi mmemaliza, iliyobakia sasa ni kujenga nchi yenu. Jengeni nchi, na rais ametoa hotuba nzuri sana, hotuba yenye matumaini makubwa. Rais, nakutakia kila la heri.
Lakini pia tunawapeni pole sana, pole sana nyingi sana kwa kifo cha ghafla cha rais wenu mpendwa, rais ambaye wote sisi tulimpenda, Mheshimiwa Pierre Nkurunziza. Tumepata msiba mkubwa sana. Msiba wenu ndio msiba wetu, uchungu wenu ndio uchungu wetu, majonzi yenu ndio majonzi yetu. Tuko pamoja. Nkurunziza aliipenda sana nchi yake, aliwapenda sana watu wa nchi yake, alikuwa mzalendo wa kweli. Amefanya jitihada kubwa katika miaka yake 15 ya uongozi, amefanya mambo mengi. Tunachosema yale mema ambayo ni mengi sana, yadumisheni, muyaendeleze nchi yenu iweze, Burundi iweze kupaa. Kirundi mnasemaje kupaa? To fly from here. Eh? Kutera imbere. Basi tunaomba sasa Burundi itere imbere. Asanteni sana.
Uwahoze ari umukuru w'igihugu ca TANZANIA, Jakaya Mrisho Kikwete. Amashi menshi, amashi menshi. Aba n'abaje bamuherekeje